Bismillahirrahmanirrahim. Quran ni nuru kwa sisi viumbe, hususan wanadamu na majini tulioletwa duniani kufanya ibada. Ni mwongozo wa maisha tunayoishi na yale tutakayoyakuta baada ya kufariki hii dunia ambayo ni ya mpito. Ndani ya Quran yaliyomo yamejitosha, hayana shaka ndani yake, bali sisi ndiyo tunye mashaka na wasiwasi baada ya kujikuta tumezungukwa na mazingira na maumbile yaliyo makubwa kuliko sisi, kama ardhi yenyewe ambayo hata jumba lako la fahari na lile itayo ya full suit, yani juu paa la makuti na viambaza vya makuti na mlango ndo wakumbesa tena. Basi sote tumetumia sehemu ndogo tu ya maumbile yaliyotuzunguka. Jiangalie wewe na mimi tunavyoishi majengoni, waangalie wanaoishi misituni na wale waishio mbugani na wale waishio kwenye matawi ya miti, wale waishio baharini na wale wanaoishi katika mito, na wale waishio mapangoni na wale waishio mashimoni. Basi hao wote tusisangae, tumefunzwa na Quran tuwajue, tuwaone, tuwapime vimo vyao, tuzione rangi zao, tuone wanavyosaka riziki zao. Basi Allah hutupa sisi na wao pumzi na viungo vya hisia. Kisha zamu zikaisha, wakaja wengine kushika nafasi zetu. Wapo wanaojiuliza, hivi walio hai na waliokufa wepi wengi? Basi tukitafakari ni uhai upi na kufa kupi? Basi Quran itutoshe kumjua aliye hai na aliyekufa. Ama kufa kuna somo, ndio tukaambiwa mauti ni mawaidha. Kwa lugha ya kushtua kidogo, na thubutu kusema kheri kufa kwa mauti kuliko kufa kwa moyo ulio hai ukamsahau Allah. Sasa jawabu la wengi ni wepi, walio hai au waliokufa, utalipata hapo. Wenye kuisoma Quran kisha wakaifundisha kwa wengine wametajwa kuwa wabora wetu. Kwa nini? Kwa sababu wanafundisha kitabu cha Allah chenye kutoa mwongozo wa kuishi kwetu na mwisho wetu kuliko vitabu vingine vyote, majarida na filamu za kuektiwa. Quran kitabu cha ajabu. Wengi tumekitupa, hatukisomi, na inasikitisha mtu anafikia miaka 70 hajui kuisoma Qurani na Muislam tokea kuzaliwa kwake. Ajiulize kwa Mola wake atatoa sababu ipi? Hakupelekwa chuoni na wazee, hakuwa na nafasi nayo, hakuna walimu tokea asili hadi leo, haina umuhimu maadamu maisha yanakwenda. Angalia tulivyojisahau na kuidharau Quran. Ndani ya nyumba ya Muislamu hakuna hata msahafu, na ukiwepo basi umeota vumbi. Wenye nyumba hawahimizani kabisa, lakini kanda za komedi, mijigazeti ya kila namna na mijitabu ya gharama kubwa imetengenezewa makabati na kusafishwa. Lakini utakuta hata ule msahafu mdogo unaohifadhiwa kwenye kifuko chenye zipu huugundui, wachilia msala wa kusalia. Kaja mgeni nyumbani anaomba msala, wenyeji wanadhani anataka kwenda toilet, kumbe anataka kumsujudia Mola wake. Basi mwisho wa habari, huenda akakunjuliwa bedshiti angalao safi akapewa, huku wenyeji wana pesa pesa macho kwa haya. Bibi tena hapo anaweza kumwambia mumewe, hebu tununue msala, aibu hii sisi Waislamu. Tena baba naye atapapatua, atasema basi nikumbushe mwisho wa mwezi huu katika bajeti nitakasim kidogo. Basi naam, ukinunuliwa sawa na ulivyonunuliwa. Ukifika nyumbani, dukani ulitundikwa na nyumbani umetundikwa. Ndio imetoka hiyo kwa lugha ya vijana. Msala unasubiri wageni, tusiaibike. Allah hutamjua kama tukiipuuza Qurani. Ndipo penye mwongozo wa maisha. Mwezi huu tujitahidi sana kuisoma Quran, na vizuri tukijifunza na kutafsiri, kuihifadhi na kuikariri kwa kila wakati. Qurani ina nafasi na urafiki, sio hapa duniani, bali itawanufaisha siku ya siku kama kiombezi kwao. Qurani ni kizungumzi chako, wala usiyewahi kuisoma au uliyoitoroka au hukujali, maadamu upo hai bado jifunze, alau upate aya za kuzitumia katika sala. Tunaona wivu vijana wa jana, jinsi vijana wa leo wanavyoonyesha vipaji vyao kwa kuihifadhi yote moyoni. Na hapa ndipo pa kuwapa hongera walimu wa vyuo vya Quran kwa juhudi zao, maana lile neno mashallah husahauliwa kupewa hongera walimu. Lakini akiteleza tu mwalimu sawa na kuoza samaki mmoja paka chani. Maustadhi ndivyo walivyo, maustadhi hivi we. Turudi katika ule msemo wa kuvunjika kwa koleo. Mwalimu akiteleza wa Quran, basi azidi kuisoma Qurani na kuitafsiri kisha kuitekeleza. Allah tujalie katika wapenzi wa Quran. Amin. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.